Hivi ndivyo njiwa wawili hawa walihusika kutabiri kifo cha bibie Swalha pamoja na jamaangu wa kuitwa Saidi, kifo ambacho kimeshangaza watu wengi sana tangu kimetokea, kutokana pia kumekuwa na maneno mengi yanazungumzwa sana kuhusiana basi na wawili hawa kufariki. Zimezungumzwa mambo mengi sana ikiwemo mambo za kishirikina. Tunaona pia juzi kati bi mkubwa wake na Saidi aliweza kuzungumza pia kiundani kwamba mwanaye alikuwa ameweza kutiwa madawa ya kishirikina, that's why pia akafanya alichokifanya, and kumekuwa maneno mengi sana, but leo pia amezungumza kiundani. Huyu ni rafiki yake wa karibu ambaye Swalha mwenyewe alikuwa na ukaribu naye na alikuwa akipata bahati pia ya kwenda kuzungumza naye anapokuwa na muda. Sasa ameelezea pia kiundani kwamba hiki kifo hata alivyokisikia basi ikawa imemjia ile story ya Swalha ambayo aliweza kuizungumza. Yeye anasema kupitia ni WhatsApp yake, kupitia pale WhatsApp status, sawa, watu huwa mnaweka picha zenu pale au matukio yenu kwa ajili ya watu kuweza pia kupitia au kuview status zako kwa lengo la kujifunza na vitu vingine. Sasa Swalha pia marehemu huyu aliweka picha za njiwa wawili kwa mujibu wa maelezo ya rafiki yake huyu. Anasema aliweka picha za njiwa wawili. Njiwa hawa walikuwa wamevalia sanda, kitu ambacho unatakiwa kukishangaa pia. Njiwa hawa wawili walikuwa wamevalishwa sanda, na sanda ni moja kati ya ishara ya mtu yeyote ambaye anakuwa amevalishwa sanda. Mara nyingi lazima utakuwa wewe ni marehemu tu, hakunaga mtu ambaye anakuwa mzima halafu anavalishwa sanda. Sasa anasema Swalha mwenyewe alikuwa ameweka njiwa ambao alikuwa amevalia sanda na ni njiwa wawili. Kwa maana hii ni kwamba mmoja alikuwa ni yeye, lakini njiwa wa pili alikuwa anamreflect bwana wake Bwana Saidi, kwa maana ya kwamba walikuwa ni watu ambao tayari wamefariki na hawa njiwa walitua nyumbani kwake, and hiyo picha akaweza kushare. Baadaye akawa amekutana na rafiki yake huyu ambaye ametoa maelekezo kiundani kuhusiana na hawa njiwa, ambapo rafiki yake ilibidi amuulize kwamba what is going on, cause nimeona umeweza kuposti picha ambayo inaonyesha njiwa wawili wakiwa wamevalia sanda na hali si ya kawaida kiukweli. Nafikiri hili ni tukio ambalo hata wewe ukikutana nalo nyumbani kwenu lazima litakushangaza pale ambapo utaona kuna njiwa wakiwa wamevalia sanda, hata kama ni sio njiwa, ni ndege wa aina nyingine ya tofauti, kuna kitu tu kichwani kitakuja ambacho utabidi ujiulize sana, why kumekuwa na njiwa wawili na hawa njiwa wamevalia sanda. Kwa hiyo utaelewa kwamba licha ya kuwepo na hizi mambo za risasi na nini, lakini ni kama kifo kilikuwa kina waandama sana hawa ndugu zetu, especially Swalha pamoja na bro wangu Saidi, moja kati ya msiba ambao umetikisa watu wengi sana. So hii story inaendelea kwa kusema baadaye ilibidi aweze kumuuliza huyu rafiki yake kwamba kuna nini, kwa nini umeposti njiwa hawa wawili wakiwa wamevalia sanda na ni kitu si cha kawaida, au ni wewe uliamua tu kuwavalisha sanda na ukataka kuwafurahisha watu? Ndio baadaye akaanza kumwelezea huyu rafiki yake kwamba bwana, hili ni tukio ambalo nimekutana nalo nyumbani kwangu, wamekuja njiwa wawili na ni wiki moja before ya kifo hiki leo kutokea. Akisema walikuja wakiwa wamevalishwa hizo sanda. Kwa hiyo kwenye imani zao za kishirikina huko wanajua ni vitu gani ambavyo vinaendelea pale ambapo unatumiwa ndege wakiwa wamevalia sanda. Unajua pia bro wetu Saidi alikuwa ni mvuvi na mfanyabiashara huko ziwani, kiasi kwamba alikuwa na uwezo wa kukaa hata miezi miwili bila kurudi nyumbani. Kwa hiyo unajua hata huko kwenye biashara zao kuna hizi mambo pia wanatumiana sana. Saidi mwenyewe umesikia stories zimekuwepo nyingi sana kwamba mwenyewe alianza kuzungumza pia kwamba wako watu wanamuinda, wanawinda roho yake, wanatamani pia kuona jamaa anatoweka kutokana na mambo zao sasa za kibiashara, kwa sababu moja kati ya sehemu ambazo tumekuwa tunasikia ushirikina mwingi sana bwana ni sehemu za uvuvi huko. Kwa hiyo hii ni story pia ambayo Swalha mwenyewe alimwelezea rafiki yake kuhusiana na hawa njiwa. Baadaye njiwa hao anakwambia alipowasogelea nadhani waliweza kutoweka. Kwa hiyo alibakiza tu na hizo picha, na rafiki yake amesema alitamani angezi screenshot, but anaamini kwenye simu ya best yake huyo hao njiwa wapo. Kitu ambacho kilimshangaza sana. Nafikiri watu wa karibu wanaelewa na wamewahi kuziona hizo picha. Kwa hiyo ni ushirikina fulani ambao pia unazungumziwa sana kuhusiana na kifo hiki, japo yako mengi yanazungumzwa, kama ambavyo nimekwambia, mamake mzazi pia alizungumza kwamba mwanaye alikuwa anawindwa muda mrefu. Mama anasema wamemtengenezea madawa mwanaye ya kishirikina, hivyo basi waweze kummaliza, kutokana pia na imani ya bi mkubwa wetu. Yeye anajua nini amekiona mpaka amesema kwamba ni madawa yalipelekea mpaka mwanaye kuweza kuchukua maamuzi hayo ya kuweza kummaliza mwanamke wake kwa kumpiga hizo risasi za kichwa, risasi takriban 7 kwenye kichwa. Kwa hiyo utagundua pia kwamba jamaa huenda alikuwa hayuko poa kimawazo au kiakili, na baadaye akaenda kujimalizia ziwani. Kwa hiyo wako watu wanaamini kuna kafara au kuna amina ya ushirikina ambao umetumika, that's why pia jamaa ameenda kujimalizia ziwani huko huko. Inawezekana wametengenezana wenyewe kwenye biashara zao huko, yote yanawezekana. Nini maoni yako juu ya hiki ambacho kimezungumzwa na rafiki huyu wa karibu kuhusiana na story hii? Na kama kuna kitu umejifunza pia unaweza ukashare na sisi kupitia sehemu ya maoni hapo, na tukapita na ujumbe wako. Imani kwa comment click then itafunguka tuweze kwenda sawa. Naitwa Sama, inaitwa Hot Chamber.